Sote tunasoma Biblia, tunapata nafasi ya kusoma Biblia hata kama tunakosa kulingana na mitazamo au na mifumo ya dini au ya kanisa ulilopo. Tafadhali, kujifunza Biblia ni muhimu kwako binafsi. Uwe na Biblia, uwe na Biblia yako, upate muda wa kusoma, kwa sababu Biblia inasema wale wasio na Roho wa Kristo, wale wasio na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, hao sio watoto wa Mungu, Biblia inasema. Kwa hiyo makanisa mengine yanaendelea kumfundisha Roho Mtakatifu kama historia, lakini hayamuhitaji na kwamba Roho Mtakatifu atembee nao wakati huu na kuwasaidia. Wanasoma kama historia, wakifikiri kuna makanisa fulani tu ambao ndio wanamhitaji Roho Mtakatifu wakati huu, au wanaona Roho Mtakatifu amepitwa na wakati, au Roho Mtakatifu ni wa kanisa la kwanza. Hapana, Roho Mtakatifu ni wa sasa na ni wa wakati wote. Kwa Biblia inasema wasio na Roho Mtakatifu, wasio na Roho wa Mungu, hao sio wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma pia mstari wa 9 pale juu, Warumi sura ya 8, Biblia inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa usipokuwa na Roho wa Kristo, anaitwa Roho wa Kristo, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa kweli, ni huyo huyo. Mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Bwana Yesu atusaidie sana.